Sasa Wakenya wameamua hatutalala. Kidogo kidogo Kisii juzi juzi ndio huyo Raila amefukuzwa, watu wametoka kwa page. Ijakaa ndio hiyo. Private what, private whatever, private police station. Cheboror sijui whatever, watu washingishwa. Hiyo ni kaunti ya nani ya Ruto. Yaani watu wameamua tu huko hakuna mambo na nini. Police stations za huko hazifanyi kazi. Wanalala sana, they don't do their work. So msee ameamua kufungua yake. So until now hatujui kama amefungwa kwa hiyo yake juu alishakuwa arrested. Yaani umefungua ni kama umejenga nyumba yako una nini unafungwa tena hapo ndani. It's so serious by the way. Yaani huyu msee yani amekaa tu chini hivi akafikiria, we tafungua biashara gani? Akaanza ya mtura, ndio hii kuchukua. Akaenda smoky na bajia. Akaona kuna competition. Akakaa chini akakumbuka kuna private hospital, private jet, private cars, private houses. Nini haiko? Private police station ndio hiyo. Kafungua. So until now bado tujaambiwa amepelekwa wapi ama amewekwa kwa hiyo yake. It is so serious. Watu yani Kenya kuna kurelax. Ukijaribu kunini hivi unasikia ndo hiyo. Breaking news. It's so serious. I think hiyo ni good idea by the way. Hiyo private nini, private na sasa tutafungua private prison sasa. Hiyo ndio imebaki Kenya. Peke yake ndio haijafunguliwa. Private prison. Na huyu jamaa alikuwa anafikiria nini by the way? Umejua tu reason tu ile vizuri tu. Angeenda hata kufungua mambo na kufungua mambo na kuuza mboga. Ha? Yaani amekaa tu jamaa. Yaani umejua najaribu kufikiria, najaribu kukua kwa kiatu yake. Nifikiria alikuwa na feel aje ama alikuwa na reason aje. Ikafika tu ati sasa afungue private prison. Makarau wa huko wako ama kulikuwa insecurity ama watu walikuwa naiba, mang'ombe zilikuwa zinaibwa na watu maaskari wanachukua hongo. Nini ilifanya? Akafikia tu kufungua hiyo private nini? Private prison. Na kwa hii private prison ni yeye ndiye alikuwa anapeana OB. Inafaa tujue ma OB zenye anapeana zinakaa aje. Then another thing, hakuna bunduki na ukiletwa hapo unafanyiwa nini? Na hii prison ime last for how long? These are questions we should be asking the government ama watu wa hiyo kijiji watuambie. Hii kijiji, hii prison, hii police station imekaa for how long? Ilijengwa na kina nani? We need to know the people behind this. Juu kama mi naona hiyo ni biashara ingine nzuri sana na slap, there is no competition. Na saizi unajua akienda kila mahali, mabiashara, private cars, private hospital, private schools, private jet, private, yani kila kitu ni private. So hadi mi sasa sijui gani ndo sasa iko, mi nitafungua private jail, mtu asing'ang'anie hiyo. Hiyo jail, private jail ndo sasa nataka kufungua. Na huyo jamaa mfungulie. Juu hiyo ni good idea. Na sasa sijui alikuwa analipwa na kina nani. Kama analipwa na kina nani. Alafu mi pia nimekaa kaa hivi kidogo. Kumbe kulikuwa form. Form ya kuenda State House. Naona kwa news ndio hiyo 12 arrested. Mnaenda form peke yenu. Siku hizi yani mmeamua kila kitu ni private. Mnajipangia tu na ndio hiyo poop State House. Kwani mlienda sapa ama? Mama hiyo chakula mnaenda kukula tu watu 12. Hamtaki kuita mbogi. Hai. Hiyo nayo si fair. MaGen Z hamkuangi fair. Yaani form ikitokea mwezi tuita. Mama tu kuenda State House ndio hiyo pap mkashikwa na Reke Squad. Mngeita mbogi kitu ingeingiana. Mngetuambia hata mngepin hata location. Mkishafika hapo kwa gate mpin location mtuambie sisi tushamua.
Ndio hiyo tuko hapa. Sasa mnakuwa arrested, but tutawapigania tu. Tutajaribu kusema mtolewe, then ndo turudi kwa drawing board tuone venye itakuwa. Kama ni kuenda huko tuone itakuwa siku gani. Na tuipange vizuri na tuambie Ruto kama inawezekana nini lunch ama kama ni breakfast ndo tunaenda kunywa huko iletwe enough. Ah, lakini Kenya ni Kenya. Watu wengi wanafaa waende rehab Kenya. Watu wengi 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 sana wanafaa waende rehab. Na I think Kenya ndio inafaa ikuwe hata nini, inafaa ikuwe capital of the world. Juu kila kitu inafanyika. Na Kenya peke yake ndio tuko na, yani we have your copyright. Diamond, tuko na Diamond wa Kenya. Tuko na Goliath. Sasa tuko na Goliath wawili. Tuko na Goliath wa Bungoma na huyo Goliath mwingine wa nini? Wa huyo Goliath mwingine anatoka wapi? I think wanatoka tu place moja. Tuko na Jesus. Tuko na Jesus. So nini tena? Kenya ipatiwe capital of the world. Kenya ipatiwe capital of the world. Juu unaona hizi vituko itafika sasa sijui Kenya itakuwa sasa ni ndege, sasa ina fly around the world. Ndio mtajua Kenya inafaa ikuwe capital of the world. Lakini hiyo mambo wenye walienda State House na hawakutuita form bana, hamkuwa fair. Hamkuwa fair. I think tunakuanga teamwork, tunakuanga yani brothers and sisters. Mbona sasa mtoke tu hivyo na sasa mngeenda mkule hata huko ndo mkuje mtuambie ati oh, we enjoyed. Sasa hapo ikuwe fair, lakini inafaa mnaitana, mnaita mbogi ndo tunaona hata kama ni kuenda kushiba. Form ikikuwa mna nini, hamweki private. Saizi vitu mnaanza mmezoea, mmeamua saizi vitu ni private. We, hiyo ni kali. Na mnisubscribe by the way. Mnisubscribe kama umewatch hadi umefika hapa. Mnisubscribe na ushare pia. Thank you.